Zangu wataalamu, mnatambua kuwa nchi inapitia changamoto za uharibifu wa ardhi katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo inakadiriwa kuwa asilimia 61 ya ardhi nchini ipo katika hatari ya kuharibika. Uharibifu huo pia umeongezeka zaidi kutokana na kuwepo kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi, ambapo maeneo ya nchi yenye hali ya mvua chache yamezidi kukumbwa na ukame na hivyo kushuka kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo na kutishia usalama wa chakula katika maeneo hayo. Uharibifu huu unachangiwa kwa kiasi kikubwa na shughuli za kibinadamu zisizoendelevu, ikiwemo idadi kubwa mifugo isiyolingana na uwezo wa malisho, ukataji wa misitu kwa ajili ya kuni na mkaa, ufunguaji wa mashamba mapya unaotokana na kilimo cha kuhamahama, mabadiliko ya tabia nchi na uchimbaji holela wa madini. Sambamba na uharibifu wa ardhi, tafiti zimebainisha kuwa kila mwaka nchi yetu hupoteza wastani wa takribani hekta 469,420 za misitu. Upotevu huo wa misitu umepelekea upotevu mkubwa wa bayoanuai na hatari ya kutoweka kwa baadhi ya aina muhimu za jamii ya mimea na wanyama. Kwa mwenendo huu tunaweza kupata picha ya hali ya uoto wa asili wa mazingira yetu kwa siku za usoni. Inakisiwa kuwa miaka 40 hadi 50 ijayo, uharibifu huu wa ardhi usipodhibitiwa ipasavyo, nchi yetu itakuwa katika hatari ya kugeuka jangwa.
Mradi unashughulika na urejeshaji wa uoto asili ambao umeharibika. Kwa hiyo tumekwisha tenga na kurejesha maeneo ya misitu ya jamii hekta zaidi ya 29,000 katika hizi halmashauri saba ambazo zinatekeleza mradi huu. Swala la pili, wakulima zaidi ya 300 kutoka kwenye hizi halmashauri wamejifunza kilimo ambacho kilimo hifadhi, kilimo ambacho kinazingatia hifadhi ya mazingira na kuto kuharibu vyanzo vya maji, lakini pia na kuharibu ardhi. Tumefanikiwa kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa halmashauri zote saba kutoka hatua ya kwanza mpaka ya sita, lakini pia tumetoa hati miliki za kimila kwa wananchi kwa maeneo ambayo yanamilikiwa na wananchi 4,450. Mipango ya matumizi bora ya ardhi imetusaidia sana kutenga maeneo ya matumizi mbalimbali kwa ajili ya matumizi mbalimbali ili kupunguza uharibifu kwenye ardhi oevu na vyanzo vya maji na maeneo yale yote yaliyoharibika. Sasa usipokuwa na mipango, manake watarudi tu tena. Sasa mipango ile inakuja na sheria ndogo ambazo wananchi hao wameridhia kwenye mikutano ya kijiji kwamba shughuli yetu katika kijiji hiki ni mipango yao, yani maeneo ya makazi, maeneo ya hifadhi, maeneo ya vyanzo vya maji na nini, yote haya yanatengwa na yanawekwa kwenye ile sheria ndogo ambayo wote wanashiriki katika kusimamia. Badilisha maisha ya wananchi wale ambao walikuwa wanafanya shughuli ambazo sio endelevu. Sasa hivi wameingia kwenye shughuli ambazo wameachana na zile shughuli ambazo sio endelevu, wameingia kwenye shughuli mbadala. Wananchi ambao walikuwa ni sugu kwenye uchomaji wa mkaa katika kwa mfano halmashauri za wilaya ya Iringa, halmashauri ya wilaya ya Mbarali, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, wameunda vikundi. Sasa hivi wanafanya shughuli mbadala za uchumi ikiwa pamoja na shughuli za ufugaji wa ng'ombe wa kisasa kwa vikundi vya kina mama, ukusanyaji wa maziwa, kituo cha ukusanyaji wa maziwa, lakini pia shughuli za ufugaji wa nyuki. Na tumekwisha toa zaidi kupitia mradi zaidi ya mizinga 900 imeshatolewa kwa vikundi hivyo, iko kwenye misitu, wamekwisha anza kuvuna Pata mazao ya nyuki.
Na mradi huu tangia pale ambapo umezinduliwa mwaka 2021 tumetekeleza na tumeona manufaa yake. Mojawapo ya baadhi ya shughuli ambazo zimefanyika kwa kule Mbarali, mojawapo ni uchimbaji wa kisima kirefu ambapo kipo pale Matebete, katika kile kijiji cha Matebete. Nafikiri unajua kwamba kijiji cha Matebete kuna wafugaji wengi, ambapo kile kisima kinasaidia sasa katika kuhakikisha kupatikana kwa maji kwa matumizi ya nyumbani, lakini pia kwa matumizi ya mifugo, kwa sababu bado pale tunaendelea sana programu nyingine ambayo tunaendelea saizi ujenzi wa josho pale najengwa, pia najengwa mabirika ili kuhakikisha ile mifugo ipate maji katika eneo hilo na isiende kuharibu kwenye vyanzo vya maji.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.